Bwana, tupo na KELVIN NASHON hapa. Bwana Kevin, habari yako?
Bana, poa poa mzee wangu.
Fresh kabisa.
Nashukuru Mungu.
Maisha Geita Gold yakoje? Ushindani ukoje?
Ya maisha ya Geita Gold yapo vizuri, tunashukuru Mungu. Majanki kibao, ushindani mzuri kama hivyo unaona. Safi kabisa.
KELVIN NASHON anajiamini nini kwa hivi sasa? Maana ni kama amejichukulia kijiji chake pale katikati.
KELVIN NASHON najiamini kwa sababu kwanza naweza nikasema nipo napata fursa ya kucheza, nipo sehemu salama, sina stress kibao na timu yangu inaniamini. Kwa hiyo lazima kama watu wanakuamini lazima nawe ujiamini.
Namna KELVIN NASHON mnaenda kuwavaa Young Africans, pengine unaiona wapi Geita Gold kwenye ushindani mnaenda kuweka mbele ya mabingwa na vinara wa ligi kuu soka mpaka hivi sasa, ikiwa tayari mmeshapoteza mechi mbili dhidi yao?
Ya naweza nikasema ni kweli tumepoteza mechi mbili za ligi nyumbani na ugenini. Ya hayo ni matokeo. Sasa sio mechi mbili, unaweza ukafungwa hata mechi sita kulingana tu na wewe umejipanga vipi. Kwa hiyo kimsingi tumeona tulipokwama katika hizi mechi zote mbili, na tunajua kabisa tunaenda kucheza na watu ambao wanaongoza ligi, timu bora, timu ina consistency. Unajua timu ikishinda najiamini. Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza na timu ambayo imeshinda michezo mingi sana, na timu ambayo tunaenda kucheza na uwanja ambao inacheza regularly. Sasa binafsi mimi naweza nikasema tumejiandaa vizuri kwa ukweli. Yaani tumejiandaa vizuri, afu hata sisi tuna confidence sababu mechi iliyoisha tumeshinda, afu tumeshinda away. Sio jambo lepesi. Kama unavyojua Mbeya City timu ngumu, lakini tumefight tumepata matokeo. Kwa hiyo tunakuja kucheza mechi tayari na sisi tuna confidence. Sasa tegemea inaweza ikaenda kuwa mechi ya kufana hapo. Yeah, yani tegemea unaweza ukaipata burudani fulani.
Ndio. KELVIN NASHON, kwa namna huu ambavyo huwa unamsikia KELVIN NASHON mitaani kwa wapenda soka, ana sifa gani?
KELVIN NASHON namsikia kwa kwamba watu wanasema kwamba ni mjeuri, anacheza sana alafu ya lakini
Anakamia sana kwa.
anakamia mechi.
Ndio KELVIN NASHON, na hilo lipo dhahiri shairi. Bwana, umekuwa ukikamia sana kwenye mnapocheza na timu kubwa, kuna ukweli kwenye hili?
Sidhani kama kuna ukweli, kwa sababu kama wengi wanaoniambia KELVIN NASHON nakamia ni wale ambao wanafuatilia mechi kubwa.
Ndio.
Ya, lakini ninavyocheza mechi na Yanga na ninavyocheza mechi na Kagera na Mtibwa na nini vile vile, lakini kulingana watu wanaamini kwamba Yanga wana wachezaji bora. Hivi unanielewa nikisema hivyo?
Ndio.
Yaani unaenda kucheza na timu unaamini kwamba moja kwa moja kwamba mchezaji wa Geita hawezi kumbiti mchezaji wa Yanga. Umeona hiyo mentality? Sasa hiyo mentality ikitokea mchezaji wa Geita anambiti mchezaji wa Yanga, sio tu kwa mchezaji wa Geita, hata mchezaji wa Kagera wa Coast akambiti mchezaji wa Yanga au wa Simba, wanasema amemkamia, lakini anashindwa kuangalia mechi zake za nyingine. Sasa KELVIN NASHON mi kwanza siwezi kukamia, sina hiyo kukamia, kwa sababu naweza nikasema nishacheza mechi nyingi za Yanga, kwa japo kwa umri wangu nimecheza mechi nyingi na Yanga, mechi na Simba. Sasa sidhani kama na uwezo tena tunaanza kukamia. Kimsingi nafuata majukumu yangu kwamba KELVIN NASHON wanasema ana tena naomba niliongee hili swala ambalo kitu ambacho binafsi wake kinaniuma sana kwamba KELVIN NASHON, let's say tunacheza na Simba, sawa, na nakutana na kiungo wa Simba, let's say labda kuna battle fulani, wanasema dogo anacheza vibaya na lafu, au ni washabiki wa Simba.
Ndio.
Nikija nikacheza na Yanga na washabiki likewise watasema hivyo hivyo. Lakini kimsingi unatakiwa ujue mbavu ya Mzamiru na mbavu ya KELVIN NASHON ni tofauti.
Ndio.
Nikisema hivyo unanielewa?
Ndio, ndio.
Mbavu ya Aucho na mbavu ya KELVIN NASHON ni tofauti. Sasa unategemea nikiingia kilele mama kwa Aucho nitachukua mpira, au nikiingia kilele mama kwa Mkude nitachukua mpira?
Kwa hiyo lazima uwafike.
Yaani sio lazima nifike, lazima niende kuweke bato, kwa sababu najua naenda kuweka bato na watu wanaonizidi nguvu na mtu anaonizidi experience. Sasa kwenye bato lake nikienda nimelegea, yule ananizidi nguvu. Sijui unanielewa. Sasa nikienda taratibu, obvious siwezi kuchukua mpira, na mimi ni kiungo mkabaji. Sasa ninavyoenda kucheza na mtu mwenye power zaidi yangu, lazima niende total. Sasa nikienda total, unaweza kumkuta yeye ananichukulia kwamba huyu ni bwana mdogo, labda hawezi kufanyaje, hawezi kuchukua mpira. Sasa mwisho wa siku sasa pale ndio naonekana anakamia au anacheza rafu.
Ndio, ila Kevin, Umekuwa ukisifika kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakitumika kutembea na mpinzani. Yaani unaweza kutembea na mtu kweli kweli. Ushaonekana hivyo mara kadhaa, unapewa majukumu ya kutembea, bwana tembea na fulani. Kesho mnaenda kuwavaa Young Africans. Mayele ndiye mboni yao. Vipi tutarajie kumuona KELVIN NASHON akipeleka bato kwa bato, mguu kwa mguu na Mayele?
Labda nikwambie KELVIN NASHON namuongelea sio wa kumtembea na mchezaji.
Ndio.
Kuna hata mwalimu yeye anajua. Hata mazoezini naweza nikagombana na mwalimu akiniambia tembea na mchezaji fulani. Kwa maana gani? Kwamba ukiniambia mimi nitembea na mtu fulani, it means tayari umeshaniambia kwamba mimi simuwezi yule. Wakati ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini yeye asitembee na mimi?
Mayele unamuweza Kevin?
Kwanza mimi Mayele naweza nikasema siwezi kusema namweza au simuwezi kwa sababu muda mwingi sio kwamba naweza nikakabana naye. Alafu mimi namheshimu Mayele kwa sababu kwanza ni top scorer sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kusema namuweza, nitakuwa namkosea sana kwa sababu kuna magwiji ambao ni experience lakini bado anafunga anafanyaje. Sasa mimi sipo kwa ajili ya kumkaba Mayele, sijui unanielewa. Mimi nipo kwa sababu ya kupambania timu yangu. Sasa ikitokea Mayele kaingia kwenye kona zangu nitakabana naye, lakini siwezi kwenda uwanjani nasema naenda kumpania Mayele au sio mpira huo.
Kwa kesho tutarajie kumuona KELVIN NASHON akiwa kwenye ubora wake, lakini si kumkamia mtu.
Hakuna. Yaani ukiona nimemkamia mtu basi unatakiwa ujue kabisa huyu ni KELVIN NASHON kacheza mchezo wake, lakini hajaenda kwa ajili ya kumkamia. Sipo kwa ajili ya kumkamia kwa sababu
Lakini unatazamia ushindani wa namna gani ikiwa mnaenda kuwavaa Young Africans ambao wana top scorer kwenye ligi kuu soka mpaka hivi sasa?
ni mechi kubwa, ni mechi ngumu kwa sababu kwanza ni mechi lazima ujue upate uzito wa mechi. Kwanza ni mechi ya robo finali. Sio tu kwa Yanga, hata ungecheza na timu nyingine ya daraja la kwanza. Uzito wa mechi ni ya robo finali ya kwanza, lakini uzito wa pili unaenda kucheza na mtu anaoongoza ligi, uzito wa pili huo. Kwa hiyo tunategemea wazi ni mechi inaenda kuja kuwa mechi kubwa sana. Sasa sisi tumejipanga kucheza mechi kubwa. Sasa kama Yanga wataenda wakiamini ni mechi ndogo, pale wanaweza wakakosea, lakini wakienda wakiamini na wenyewe wanacheza na mechi, basi mechi itakuja kuwa na upinzani sana.
Kazi wanayo.